Tamani kufanya kitu kwa ajili yako, ila kila nikikumbuka maneno ya bibi nakosa amani kabisa ya kufanya chochote juu yako. Kama ungelijua hili, basi ungenisamehe, maana ungejua dhamira yangu ya dhati ya kutaka kukusaidia.
Habari za hapa?
Salama, za utokako?
Salama, kwema.
Natamani kujua dadangu ameenda wapi na kwa nini aliamua kuondoka hapa kijijini.
Usijali, utajua tu na wala usiwe na haraka. Leo nimekuja na jambo lingine.
Jambo lingine? Jambo gani hilo?
Kuna nafasi, na hiyo nafasi ukichukua wewe nadhani itakufaa.
Nafasi? Nafasi gani? Ni kuhusu kazi au kufanya biashara?
Ni nafasi, lakini pia ni kitengo. Ukiwa kwenye hicho kitengo unaweza kufanya mambo ambayo watu wa kawaida hawezi kuyafanya.
Mambo gani hayo? Hebu niweke wazi rafiki yangu.
Kuna sehemu na wahi, tutaongea wakati mwingine.
Ina maana mlitoka wote mjini na kufika hapa wote kijijini, na ndipo ugomvi ulipotokea, na yeye moja kwa moja akachukua maamuzi ya kurudi mjini, si ndio kaka?
Ndivyo ilivyokuwa. Yaani mimi sielewi shida ni nini.
Kaka, kwa hali ya kawaida na wala si rahisi, inawezekanaje mtoke mjini wote mkiwa freshi kabisa na mpaka mnaingia kijijini mko sawa kabisa, alafu ghafla tu utokee mtafaruku, mje mkwazane na yeye atoe maamuzi yake aseme kwamba mimi narudi mjini? Hapa kati mimi nahisi kuna tatizo.
Hamna chochote kilichotokea. Tumetoka wote vizuri na hatujawahi kugombana hata siku moja. Ghafla tu limetokea hilo jambo. Mimi kwa nashindwa kuelewa.
Sasa mlipoingia kijijini mlikutana na jambo gani? Au mlikutana na nani?
Hakuna chochote. Tumefika vizuri tu hapa kijijini. Zaidi ya kukutana tu na yule bibi Kwega. Tukasalimiana vizuri. Tukaagana vizuri. Hatua chache tu mimi na yule mwanamke ndo tulipoanza kugombana.
Hicho ndicho nilichokuwa nakizungumzia. Huyo bibi mliokutana naye, hakuna mtu hata mmoja ambaye amfahamu hapa kijijini kwa Bibi Kwega anaogopeka kwa uchawi. Na mimi nadhihirisha kabisa 100% kuwa Bibi Kwega ndio ameshiriki kufanya hili jambo.
Unavyoniona hapa, nimetoka kumdokezea, lakini anaonekana na wenge. Nimepanga nitafute muda mzuri akiwa ametulia, nikae naye chini niongee naye vizuri. Nadhani atanielewa.
Vizuri sana. Vizuri. Nenda naye taratibu. Nadhani atakuelewa. Maana jambo hili sio jambo dogo. Hata mimi na wewe haikuwa rahisi kuingia kwenye hiki kitengo. Atakuelewa tu.
Sawa. Lakini nakuona kama una haraka vipi? Unamwahi wifi nini?
Umejuaje? Afue mfukunyuku sana. Na pia ukipata muda fanya uje umuone. Ukija kuna kitu nitakwambia kuhusu yeye.
Unaona? Lakini hongera kaka. Nikipata muda nitakuja kumuona wifi yangu.
Jana kuna ndoto nimeiota, na hiyo ndoto sio ndoto ya kawaida. Kuna vitu vya ajabu ajabu nimeviona ambavyo sijavielewa. Sasa ningependa nikuhadisie.
Ndoto yako naijua, haina haja kunihadisia.
Unaijua? Inawezekana vipi bibi ndoto yangu mimi ukaijua wewe? Kwa ninavyofahamu mimi, hakuna binadamu mwenye uwezo wa kujua ndoto ya mtu mwingine.
Unajua wewe bado mtoto mdogo sana na mengi huwezi kuyajua.
Sawa bibi, sikatai kwamba mimi ni mtoto mdogo sana na umeishi miaka mingi sana kwenye hii dunia, lakini haiwezekani kwamba wewe bibi ukajua ndoto yangu mimi.
Ni haki yako kuchanganyikiwa na kushangaa katika haya ambayo unayoyazungumza.
Kama ndoto yangu unaijua, basi inawezekana hata siku yangu ya kufa ukawa unaijua. Kwa hiyo wewe unawezekana ukawa sio mtu wa kawaida bibi.
Kwanza wewe ukiniangalia unanionaje? Unafikiri mimi na wewe sawa?
Ndio maana nakuuliza, inawezekana ukawa ni mtu uliojaliwa uwezo wa tofauti ambao sio kila binadamu wanao.
Huyu mjukuu anataka kuniumiza sana kichwa changu. Kwa nini? Kwa sababu kila saa anauliza uliza maneno mengi mengi tu. Eh? Akija kujua mimi nitaumbuka.
Vipi Zuu?
Safi kaka, naona mnatoka. Unavyoniona hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Sio mbaya. Kwa kuwa umenikuta niko naye, ni vyema nikutambulishe hapa hapa. Huyu anaitwa Reina, ni wifi yako. Reina, huyu anaitwa Zuu, ni mdogo wangu.
Nafurahi kukufahamu wifi yangu.
Hata mimi nimefurahi kukufahamu wifi yangu. Kaka, ila wifi amenona, nadhani atatufaa kwenye shughuli zetu.
Shughuli zenu? Shughuli gani hizo?
Amna mke wangu, usijali. Unajua mdogo wangu ni mtu wa masiara sana. Kwa hiyo usizingatie kila neno atakaloliongea. Mengine puuzia, achana nayo. Alafu Zuu, angalia wakati wa masiara na wakati ambao si wa kufanya masiara. Sasa Zuu, naomba tuache sisi twende, alafu wakati mwingine utakuja tuzungumze vizuri na uzungumze vizuri na wifi yako.
Sawa.
Umefikia wapi kazi niliyokupa? Una matokeo chanya au hujampata mtu?
Kuna mtu nimempata, nimezungumza naye lakini bado sijakamilisha.
Fanya haraka sana ukamilishe, maana hatuna muda wa kupoteza. Muda ni mchache, alafu mambo ni mengi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Hatuna muda mwingi wa kusubiri, tuna mambo mengi ya kujiandaa ili tuweze kufanikisha jambo letu.
Nitajitahidi kufanya kwa haraka na nina imani nitafanikiwa na kazi nitakamilisha.
Chita,
Naam mkuu.
taarifa zako ninazo. Kama nyumbani unaishi na mwanamke na huyo mwanamke umempata kwa kutumia nguvu zako, hakikisha yule mwanamke unaendelea kuwa naye, maana kwa jinsi nilivyomtizama anatufaa katika shughuli zetu. Ninavyokujua wewe Chita, ni kazi nyepesi sana kuhakikisha yule mwanamke atoki mikononi kwako. Umenielewa?
Sawa mkuu. Nitahakikisha haendi mbali na wala atoki mikononi mwangu.
Zingatia hilo.
Sawa mkuu.
Niambie, kuna nini?
Kuna sehemu nimemwona mwanamke wako.
Mwanamke wangu? Haiwezekani. Alisharudi mjini siku nyingi sana. Na isitoshe, yeye sio mwenyeji wa hiki kijiji.
Kaka, kama una kumbukumbu nzuri, umeshawahi kunionyesha picha yake katika simu yako.
Mdogo wangu, watu wanafanana. Usikute wewe umemfananisha na ukajua ni yeye.
Hata kama kumfananisha, lakini sio kwa staili hiyo. Labda siku utapokuja kumuona kwa macho yako ndio utakuja kusadiki maneno yangu.
Vipi? Karibu.
Laina, unafanya nini hapa? Wewe si uliniambia unaenda nyumbani?
Nafanya nini hapa? Wewe ni nani? Na umelijuaje jina langu?
Laina, ina maana leo hii unijui mimi ni nani?
Mimi sikujui. Ndio kwanza nakuona leo. Unaweza vipi kumuuliza mke wa mtu anafanya nini nyumbani kwake?
Mke wa mtu? Mke wa nani?
Kama unataka kujua mimi ni mke wa nani, basi baki hapa hapa, maana muda si mrefu atarudi.
Laina, ina maana umesahau mimi ndo nilikuleta hapa kijijini? Laina, itakuwa haupo sawa.
Wewe ndio upo sawa. Alafu ukome kuwaitekeza watu na kuwauliza maswali ambayo hayana msingi.